Alafu hii raiyaa hii sio ya kawaida ndio Rapcha leo imekaa ikituambia iko depressed.
Mm.
Na I think iko depressed juu ya story fulani ilinipatianaga on Friday ya vile ilisurvive ya mob justice, na inasema jo, this week you went through the trauma all over again, eh?
Yeah. Yeah, you guy.
Mm.
Trauma unajua kama hizo hazikuachagi.
Yeah. So take us back to the fateful day ile ulisurvive mob justice.
Eh. Mm? Mm.
Nini happened?
You guy, unajua kama vile nilikwambia mi ni a failed crook. And nilifail terribly kwa hiyo kazi. Eh?
Yeah.
Kitu ya kwanza sikuwa na mbio.
Mm.
Unajua huwezi kuwa mwizi hana mbio.
Yeah. Okay, 'cause nini?
Eh, eh?
The mob justice wagakaa prey.
Eh.
Mm.
Zile za we just have to catch the slowest one. Unajua hiyo?
Eh,
Yeah.
Eh, so kuna time tulifanya crime na raiyaa fulani.
Mm. Mm.
Hii raiyaa ndio ilikuwa kama the master.
Yeah.
The master of the gang.
Mm.
Sasa tukabambwa na raiyaa.
Mm.
Hizo raiyaa zilitubamba zilikuwa na roho safi kidogo.
Yeah.
Because kulikuwa na makarao on patrol. Hiyo time kulikuwa na hizo magari za makarao zinaitwa Mariamu.
Mm.
Zile zinakuwa na kamba ya nyuma ya Kivietnam, ile unashika unaruka ndani kiraya.
Yeah. Yeah.
So unajua kuna vile makarao kushika hapa nyuma.
Mm. Mm.
Alafu jo hii unajua hapa kwa trau mizaga jo design nyingine jo. Inaumia, unapata umeinuka wewe mwenyewe mpaka kwa lori jo. Hiyo ameshika utakataka kuinuka anavuruta nyuma jo.
eh.
Mm.
Inashika the bolt jo, you guy just inabaki umeingia hapo juu kiraya. Sasa vile tuliingia juu, kumbe wale watu walikuwa wameibiwa walikuwa wanaona this is not enough jo.
Mm. Yeah.
Jo. Raiyaa hazikuenda home. Unajua mtu mwizi akishikwa inafaa you go back to your houses mngoje the verdict.
Mm. And wait. Just like voting, eh?
Election.
Just like elections.
Eh.
Hamwezi kwa ati mna vote na mnakaa ABC jo you guy.
Yeah.
Eh, eh.
Mm.
Sasa raiyaa zilikataa kwenda home.
Mm.
Raiyaa zikaanza zile siasa za hapana.
Mm.
Serikali inakuwaga na mchezo sana.
Yeah.
Napenda kuachilia watu kama hao warudi tena.
Yeah. Yeah.
Raiyaa moja tu ikaanza. Unajua raiyaa moja tu ndo anza.
Mm.
Ofisa, itabidi mmetuachia hawa.
Yeah.
Tuko na siku kadhaa hatuja discipline mtu. You guy, unajua hiyo lori tulikuwa tumekaa karibu tu na mlango.
Mm. Mm.
Nikabaki nimemove hiyo side nyingine ya huko. Very close to the driver.
Yeah. Mm. To the arm of justice.
To the arm of justice.
Mm.
Raiyaa zikaanza kusema tushukishwe.
Yeah. Mm.
Tushukishwe jo. Alafu sasa unajua mimi ndio niko hapo. Hii raiyaa nyingine ilikuwa imevunjwa kidogo.
Mm.
So ni kama kuna vile imefurakia.
Yeah.
Sasa mimi unajua sikuwa nimeguzwa. Niko fresh mbaya.
They want you.
You guy, niko fresh mbaya jo. Unaonekana bado niko na nguvu. Sasa raiyaa, tuachie ule ako pale. Huyu hata hajaguzwa. Niko nimegongwa ofisa, hebu ona. Hii si mawe ofisa, angalia tu. Raiyaa ziko hapana.
Mm.
Tuachie huyo jo, you guy jo.
The long arm of the law, eh? Mm.
Ile kamba inakuwa ya lori.
Mm.
You guy, nilikataa nayo jo. Nikasema mimi nataka jela. Nishaamua mimi ni mwizi, nataka jela.
Hata ukipelekwa kotini hakuna kuargue.
Jo. You guy jo, sasa nimekata mpaka na mbwenye huyo karao mkubwa. Ofisa waambie mimi ni mwizi, tunaenda kotini. Ofisa waambie tunaenda kotini, hatuendi cell.
Alafu kwanza hii time uko umeiba Githure tu bado ama uko umeenda a different neighborhood?
Azizi ilikuwa Githurai lakini sasa kwa barabara.
Yeah. Oh.
Kwa barabara ya lami kabisa.
Mm, mm.
Si kwa slum. Unajua kwa slum huwezi toka.
Yeah. Mm.
Hiyo gari itachomwa jo yuga.
Oh, yeah, hawezi toka.
Lakini sasa kwa barabara ya lami at least kuna
Mm. Mm. Alafu uko lucky hamkutandikwa. Usheki zile raya mbili zilitandikwa mpaka zikafanana.
Mm, mm.
Unajua mzatandikwa as waezi mfanane mpaka raiyaa zijui who the head of the gang is. Unacheki? Umetandikwa na pointiwa. Yeah. Alafu raiyaa fulani itaweza ovyo like, na wezi wanapenda kuvaa nini nguo nyekundu. Uko bana, hii ni damu bana.
You guy, niliruka kwa lori.
Yeah.
Nilikuwa a friend of the police.
Yeah.
Nilikuwa a friend of the police.
So ulikuwa literally saved by the police.
Nilikuwa saved, lakini hawa makarao walikuwa wanataka kunitupa.
Yeah.
Kuna mmoja alikuwa ama taje. Wewe unaona aje? Niko crew, ni nini mnaanza siasa?
Yeah.
Karibu nitoe zile za gari haina mafuta ninunue.
Kutoa zile za ninunue mafuta hapo namna gani crew tuende. Juu unajua makarao saa ingine wagana za ovyo.
Mm. Mm.
Unataka aje? Unachao hata anakutaka. Sasa wananitaka aje? Wananitaka aje? Hebu nieleze wananitaka.
Eh.
Mimi siwajui.
Mm.
Most wanted.
You guy, hakuna kitu mbaya kama mob jo.
Yeah, yeah.
Hakuna kitu mbaya kama mob jo. Raya zinashika lori jo.
Mm. Mm.
Lakini wacha niseme tu niko na bahati.
Yeah.
Juu nilifika stage, as in hata hakukuwa na zile za toa mshipi.
Mm. Yeah, yeah.
Azi.
Mm.
Mshipi na njumu nilikuwa nishatolea kwa lori jo.
Yeah. Oh.
Nilikuwa tu nataka kufungiwa cell ndio nione niko safe.
Mm.
Vile tulifungiwa cell ndio nikaona hapa.
Eh. Na kangenuka kometoa mshipi na nini, alafu kanuke jo, unaweza toka barefoot jo. Nairobi unajua barefoot ni hard.
Mm.
Ndio mguu yako iko imezoea, kuzijua raya za ocha waga zimezoea barefoot.
Eh?
But Ian, nakumbuka vile nilikuwa nasema juu hii raya ya kunini, ati wanapenda nguo nyekundu.
Yeah.
Alafu upate hiyo time umetandikwa damu imejaa, alafu umesema ni damu. Alafu kuwe na msee ako na knowledge kama Pastor T. Ako like, yeah, oh, hapa Kenya pia kuna bloods. Yeah, iko like, unajua ati bloods ni gani, ni hatari huko US. Yeah, jo, cause, Kenya crime waga serious. Na kama kuna msee anashindwa tunabonga juu story ni kwa nini, na reason ni kwa show ya Friday live tulimention story ya raya fulani masai za Kapenguria.
Mm.
So hii raya ilikuwa ina, imejua imetendea the whole neighborhood Kihibrania.
Mm.
Eventually vile ikashikwa na makarao ikapelekwa cell, alafu the neighborhood itself wasi waka storm hiyo police station, wakashika hii raya wakaidedisha na wakaichoma. Yani wali make sure hata haiwezi resurrect jo.
Mm.
Yeah, so stay away from crime man. Otherwise story ka hizo zitakuwa zikikumbusha vitu zinakumbusha Mr. Rapcha hapa jo. Yeah.
Hiyo raya, kuna raya kama hiyo pia.
Mm.
Lakini hiyo haikutolewa stenje.
Yeah, yeah.
Lakini ilikuwa inaiba with impunity.
Yeah, yeah.
Alikuwa wale waizi wa kutoa nguo. Unakumbuka hiyo time nguo zilikuwa zinatolewa kwa kamba?
Oh, na kuchupaka.
Yeah, yeah, oh.
Oh.
You guy jo, na alikuwa anazivaa jo.
Anaziva?
Hey, jo.
Mm.
Hey. Alikuwa anazidunga jo.
Hapa tu. Mm.
Alafu unajua alikuwa ni ile raya ilikuwa imeogopewa mpaka unaogopa kumuli.
Yeah, yeah.
Unaogopa.
But there's always a bad one.
There's always a bad one.
There's
Kuna time walipigana na raya fulani.
Mm.
Lakini ilibaki raya ndio imekaa mwizi.
Yeah.
Ndio raya iligeuka, anataka kuninyang'anya nguo, so unajua ikabaki wale watu walikam wakaona ni kama ni kweli anataka kunyang'anywa nguo.
Mm. Mm.
Hii raya ina claim juu hiyo time ilikuwa raya zinabuy nguo za mtumba because walikuwa na believe hakuna nguo ingine kama hiyo.
Mm. Mm. Yeah, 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 yeah. Za mtumba ni origi. Yeah,
Oriji.
Mm.
yeah, yeah.
So shakuwa na raya kama hiyo with impunity kabisa jo. Anavaa kitu ya wizi.
So hii siku alikuwa ameiba nini? Alikuwa ameiba?
Alikuwa ameiba jumper.
Yeah.
Mm.
Hizi majumper ma long sleeve yenyewe ina kofia.
Yeah. Mm. Yeah, kama iko nini, yeah.
Kama iko nini.
So alafu alikuwa anatembea nayo.
Alikuwa anatembea nayo with impunity jo kwa slum.
Ira nyingine ikamwamulia.
Ile nyingine kasema, hii nguo ni yangu nini, ikaanza tu, ilitolewa kwa kamba.
Mm.
Mm.
So joto amechanganikiwa bado kidogo, lakini unajua ile raya inakuwa dingo.
Mm.
Yeah, yeah. So
Sasa raia zikamvaa.
Zi.
zi hao wenyewe wakaanza kuvaana. Umeniibia nguo. Umeniibia. Okay, acha sasa tuvaane. Yeah.
Lakini hiyo time manze kulikuwa na madingo alikuwa anaiba with impunity jo.
Mm. Yeah, yeah.
Raya zinakuibia kwa neighborhood. I think hii raya pia iko hivyo. Hii ya Kapenguria.
Yeah, yeah. Mm.
Juu wale watu treatiwa hivyo ni wale watu iba tu kwa hiyo neighborhood. Unapata raia inakaa hapa karibu na wewe na ni mwizi amevunja kwako.
Yeah, yeah. Mm, mm. Yeah, kuna kuwaga na raya kaa hizo.
Alafu amevunja kwako and then unasikia vitu zako zinauzwa in that neighborhood.
Mm.
Mm.
Mm, mm.
So ilikuwa ni situation kama hiyo.
Mm.
But hii raya zilibaki zimevaana and then ikakuwa eventually ni kama hii raya ilikuwa imeibiwa.
Mm.
Ni kama inataka kupigwa mob, juu hii raya ilianza kugeuza story.
Yeah, oh.
Ananiibia, anasema mimi ni mwizi, nimeiba nini?
Mm.
Si nilikuja kama nimevaa nguo. So karibu aonwe, ilibidi aanze kujitetea.
Mm. Oh.
Nimewaje? Ilibidi jua aanze kujitetea jo.
Slum joka na gonga hard. So pia inamaanisha kwa slum mtu akiamua hizi fitness, chikiki ule fitness mso amua tu like I want to lose weight.
Mm.
Kwa slum ukianza kupiga tizi za kukimbia kimbia ovyo ovyo na hujanona, raya zinaweza fikiri unataka kuingia crime, si ndio?
You guy lazima.
Because lazima ukuwe fit. Unajua lazima ukuwe physically fit jo.
Nisha
Kuruka viunzi na maji. Yeah.
Lazima ukuwe physically fit.
Yeah.
Ukipata raya mingi zile zilikuwa zinapiga hii gym ya mawe, hizi mablocks za kutengeneza hao, raya mob zilikuwa zinachukulia hiyo ni deni ya waizi.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah, oh.
Zilikuwa zinachukulia hivyo. Wanainua chuma ndio waje usika watu single. Kuambia hiyo mawe tutavunja. Unajua hizo bricks ukigonga tu na chuma zina break.